Mchungaji, si ajabu kuona kijiji hiki kimepoa kiasi hiki. Naamini baada ya leo watu wataanza kuona nuru tena.
Nimejifunza jambo moja, Mama Feri. Maombi ni silaha tuliyopewa, na upendo ndio ushindi. Leo tunaanza upya.
Karibuni tupo.
Asante.
Asante.
Mchungaji, mmekuja kweli? Nilijua mtanisamehe kwa yale maneno yaliyopita.
Mama, tumekuja mahali hapa si kwa hukumu, bali kwa maombi. Hii ni kwa sababu hata Yesu yeye mwenyewe hakupita mbali na wagonjwa, bali alipita kwao, kama na sisi tulivyokuja hapa leo.
Nilikuwa nikipata maumivu mengi sana mchungaji, na hata moyo wangu haukuwa na amani kuja kanisani.
Leo tunamuomba Mungu wa mbinguni akurejeshee amani, na si mwilini tu, hata moyoni.
Lakini tunaposoma kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8 inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa tunapoangalia katika hayo maandiko yanatusii ya kwamba tunapaswa tuwe na moyo safi, moyo ambao hauna mawaa, moyo wenye upendo, moyo wenye rehema. Ukiwa na moyo wa namna hii utamuona Mungu. Kwa hiyo mama, unapaswa uwe na moyo ambao ni safi, moyo uliojaa huruma, moyo wa kumpenda Mungu. Hapa ndo utakapouona ufalme wa mbingu. Kwa maana hiyo basi, niombe tushirikiane wote kwa majira haya katika ombi hili fupi. Mungu wa amani atatenda miujiza yake. Na tuombe. Ee Baba wa rehema, ninakuomba kwa ajili ya mama huyu, mpe uponyaji wa mwili na roho, urejeshe amani yake iliyopotea. Ni katika jina la Yesu Kristo Masihi hai. Amen.
Mchungaji wangu, ninahisi kitu tofauti. Moyo wangu umepoa sana. Yaani Mungu awabariki sana. Nimefanya mambo mengi sana machafu na maovu. Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Mchungaji, mbarikiwe kwa hili. Yaani umekomboa roho yangu mchungaji. Nahisi kitu tofauti mchungaji wangu. Moyo wangu umepoa.
Yaani Mungu awabariki sana.
Pole na Mungu akutie nguvu, Mungu wa amani. Na kwa ili tunaahidi mbele za Mwenyezi Mungu, tutaendelea nyumba hadi nyumba ili Mungu ajitwalie utukufu juu ya watu wake.
Niligaribiwa kama dhahabu motoni, nililia nikasema, Bwana uko wapi? Lakini ndani ya maumivu nilijifunza imani.
Skola, nilipokea meseji yako. Ulisema unahitaji maombi maalum usiku. Hivi ni nini hasa kinakusumbua dadangu?
Mchungaji, ninalala usiku kila siku ninasumbuliwa na ndoto mbaya, ikiwa na maana kwamba kama ninavutwa na vitu fulani usiku. Nilihisi kuwa labda kwa vile mimi ni mwenye dhambi, nilitaka uniombee mwenyewe hapa leo usiku.
Tunasali maana nguvu za Mungu hazishindi na nguvu za giza. Fumba macho tusali. Baba wa mbinguni, tazama binti yako huyu Scholastica. Naomba umpe amani ya moyo wake, mpe nguvu ya kupinga kila aina ya vishawishi, na ukapate kumwangaza kwa nuru yako ya Roho Mtakatifu. E Mungu wangu, Mungu wa amani, Mungu ambaye uko na utaendelea kuwako siku zote, ninaomba amani juu ya binti yako, ukamjaze mamlaka yako, ukamtenge na kila roho za vishawishi, ukamtenge na kila roho za magandamizi ya shetani ambayo bado yameendelea juu yake.
Mchungaji, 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 naona amani inakuja, amani inakuja mchungaji.
Mungu, achilia nguvu yako, achilia uponyaji wako kwa mamlaka damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu ipenye ndani mwake. Skola, tulikuja hapa kwa ajili ya maombi, hatujaletwa hisia hapa. Usiruhusu adui atumie udhaifu wako kutengana na Mungu.
Mchungaji, Mungu amekuleta wewe uniokoe.
Imeandikwa, Skola, jikingeni na majaribu. Skola, unahitaji maombi na sio karibu wangu.
Niligaribiwa kama dhahabu motoni, nililia nikasema, Bwana uko wapi? Lakini ndani ya maumivu nilijifunza
Kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza inayotaka kukudanganya
hupita kwa maneno.
iondoke kuanzia sasa. Imeandikwa, Kila roho ya giza iliyoko ndani mwako inayotaka kukutumia iondoke kuanzia sasa. Hiyo roho ikuachie. Mwachie kwa damu ya Yesu. Toka, ng'oka. Ng'oka.
Ni kusimama hata upepo unavuma, wakati haoni njia, bado unasema Mungu wangu yupo, sitapoteza tumaini. Kipimo cha imani ni kuvumilia, ni kusimama hata upepo unavuma, wakati haoni njia, bado unasema Mungu wangu yupo, sitapoteza tumaini.
Mchungaji, samahani, sikujua kwamba shetani anaweza akatumia udhaifu wangu kiasi hiki.
Mungu hawakatai walio dhaifu, bali anawainua. Rudi kwa Mungu wako kwa toba, Skola. Mungu bado anakupenda sana. Basi piga magoti, nikuongoze sala ya toba. Nyanyua mikono juu, fumba macho. Sema, E Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu,
ninakuja kwako.
ninakuja kwako.
Mimi Skola,
Mimi Skola,
ninarejea kwako.
ninarejea kwako.
Nilitanga mbali nawe,
Nilitanga mbali nawe,
adui akanitumia jinsi alivyokusudia.
adui akanitumia jinsi alivyokusudia.
E Mfalme wa amani, Mungu uliye hai, uliyeweza kutuokoa, nami nakimbilia kwako, ukaniokoe, ukanitakase.
Ee Mfalme wa amani, Mungu uliye hai, uliyeweza kutuokoa, nami nakimbilia kwako, ukaniokoe, ukanitakase.
Kuanzia leo ninaacha mabaya yote, ninaacha dhambi zote, ninakuja kwako, wewe uliye mweza.
Kuanzia leo ninaacha mabaya yote, ninaacha dhambi zote, ninakuja kwako, wewe uliye.
Kipimo cha imani ni kuvumilia, ni kusimama hata upepo unavuma. Wakati haoni njia, bado unasema Mungu wangu yupo, sitapoteza tumaini. Kipimo cha imani.
Binti yangu Skola, mbona umenyamaza sana leo?
Sijui kama ni sahihi kusema, lakini nitakwambia. Mama, unajua nilikuwa nikimpenda sana Mchungaji Joseph. Nilijaribu kuficha, nikajua ni heshima tu, lakini kila nikimuona moyo wangu unakuwa wa baridi tena dhaifu. Na pia kila njia ninayoionyesha yeye anakuwa mbali na mimi, kama vile hana macho ya kuniona hata kidogo.
Binti yangu, yaani ninachokwambia, moyo wa binadamu ni kama moto. Ukiuacha bila mipaka, utateketeza vyote unavyovipenda. Nikwambie mwanangu, kabla ya kufanya jambo lolote, jiulize kwanza, ni moyo wako unaosema au ni tamaa iliyojificha ndani ya moyo wako?
Mama, Unasemaje? Unamaanisha kuwa upendo wangu sio wa kweli?
Nakwambia Skola, upendo wa dhati haumvutii mtu kutoka kwa Mungu, bali umkaribisha zaidi kwake. Yaani ukijikuta wewe unataka kumvuta mtu wa Mungu kwenye tamaa zako, yaani nakwambia kabisa, huo sio upendo, yaani ni mtihani wa roho yako wewe.
Labda kweli nilihitaji kufikiri kwanza.
Yaani nikwambie mwanangu, hekima haipo kwa wazee pekee, iko kwa yule anayejizuia hata pale moyo unapomwambia ndio.
Niligaribiwa kama dhahabu motoni, nililia nikasema, Bwana uko wapi? Lakini ndani ya maumivu nilijifunza, imani hupimwa si kwa maneno, bali kwa kusubiri. Kipimo cha imani ni kuvumilia, ni kusimama hata upepo unavuma, wakati haoni njia.
Mzee Matei, nimekuja hapa haraka kwa sababu jambo hili si la kuchelewesha. Hawa vijana wawili, Juma Kichanio na Kipala, wamevunja nyumba ya Mzee Ngwasi usiku. Mifugo imepotea na watu wameshuhudia kivuli chao.
Unasema wameonekana kwa macho yao?
Ndiyo mzee, si mara ya kwanza wamekuwa wakileta vurugu hapa kijijini, na sasa wizi huu wanawake wanalalamika sana hapa kijijini, na vijana wamekuwa wakiiga tabia zao. Kijiji kinahitaji msimamo. Tafadhali, tunahitaji msaada wako mwenyekiti.
Mwenyekiti, wewe ndio kiongozi wetu hapa kijijini. Mi jana usiku kidogo nibakwe Kichanuo na mwenzake, na hii sio mara ya kwanza. Wamekuwa wakinivizia kule kisimani. Siku nyingine wananiletea kuku za kuiba ili niwakubalie. Nikikataa wananiringishia kunipiga na mapanga yao. Mwenyekiti, naomba unisaidie. Na unajua kabisa mimi naishi na wadogo zangu tu, sina baba wala mama. Tafadhali mwenyekiti, nisaidie.
Vijana hawa nimekuwa nikiwaonya, hasa Kipara. Sasa kama mambo yamefika huko, ni lazima nichukue hatua. Nitawaita kesho asubuhi, lakini Sherida, msije mkasubutu kuchochea hasira za wananchi. Na sitoshe vijana wa kijiji hiki wanapenda sana kulipiza.
Sitachochea mwenyekiti, ila naogopa watu wakijua usiku wanaweza kujichukulia sheria mkononi.
Kesho nitawaita hapa, na kama wamekosa watajua kijiji hiki hakina mzaa juu yao, ila kama ni uongo tutajua mlaghai wa maneno. Hatuwezi kuishi kwa fitina. Halafu wametaka kukubaka. Ah, Kichanuo wamezidi.
Sasa naomba muondoke, nitaifanyia kazi.
Mama Kipala, nimekuja hapa kwako nina shida. Kwanza kabisa nashukuru kwa kutulia na mimi, lakini hali yangu ni ngumu, tena ngumu. Nimepitia mengi katika ndoa yangu. Mume wangu Peter siku hizi haonekani hata nyumbani. Ana kazi nyingi kiasi kwamba anashindwa hata kujulia hali sisi familia yake. Na kila nikimwambia jinsi ninavyojisikia, huwa ananijibu kwa hasira sana. Huwa ananiambia kuwa sina haki ya kumzonga na mawazo yangu. Kwa muda sasa hali ya ndoa yetu imekuwa na ugumu mkubwa. Na tukilinganisha na nyuma, najua tulikuwa na furaha sana, lakini sasa imani yangu inatetemeka. Najua kuwa nahitaji nisimame sana kwa ajili ya watoto, lakini najihisi kupotea.
Amina, nakupa pole kwa yaliyokukuta. Najua ni ngumu, lakini nakupa moyo. Kuna njia ya kupitia. Ikiwa mume wako ajui jinsi ya kukuelewa, huwezi kubeba hiyo mizigo peke yako. Lazima utafute njia ya kumwelezea kwa upendo, na bila shaka Mungu yuko pamoja nawe. Amina, jambo la kwanza ni kutafuta utulivu wako wewe mwenyewe. Na ninakwambia usijaribu kubeba kila kitu mwenyewe kwa haraka. Amina mwanangu, ninakwambia ndoa ni changamoto, lakini ninakwambia pamoja na Mungu tunaweza tukapata suluhisho. Hata mimi unayeniona mimi ninayekuelezea, nilikuwa na wakati mgumu katika mambo yangu binafsi, lakini nilipoenda kwa mchungaji na kuambia mwanangu, kila kitu kwangu kilikaa safi, salama na kwa upendo. Na nilipofika kwa mchungaji, aliweza kuomba kwa ajili yangu pamoja na familia yangu. Yaani nilijihisi moyo wangu kupumua, make nilikuwa ni kama nimebanwa moyo.
Mchungaji, hivi ni kweli? Nilikuwa naona kama ni jambo la kiroho tu, lakini sijawahi kufikiria kwenda kwa mchungaji kuongea naye kuhusu ndoa yangu. Alafu cha ajabu, nimekuwa nikipigwa sana na mume wangu kila ninapokuwa natoka kanisani. Hataki kabisa mimi nisali, nijihusishe na mambo ya kikanisa.
Amina mwanangu, usiona aibu. Ndoa ni kipengele cha maisha yetu kinachohitaji msaada toka kwa Mungu, hasa pale panapokuwa na changamoto kama hizo unazoziona wewe. Na ninakupa ushauri, ni vizuri tukamwambia mchungaji hali yako ili ipate msaada wa kimoyo, na pia upate nguvu kutoka kwa Mungu ili ukabiliane na kila changamoto.
Tumaini, kipimo cha imani ni kuvumilia.
Mama, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Sawa mwanangu.
Niligaribiwa kama dhahabu motoni, nililia nikasema, Bwana uko wapi?
Lakini ndani ya maumivu nilijifunza, imani hupimwa si kwa maneno, bali kwa kusubiri. Kipimo cha imani ni kuvumilia, ni kusimama hata upepo unavuma. Wakati haoni njia, bado unasema, Mungu wangu yupo, sitapoteza tumaini. Kipimo cha imani ni kuvumilia, ni kusimama hata upepo unavuma. Wakati haoni njia, bado unasema, Mungu wangu yupo, sitapoteza